Majina anaitwa Kichichi Marwa. Nimeanza siasa mwaka 1989 wakati Kiseri akiwa mbunge wa jimbo moja la Tarime mjini. Nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Rais wetu anafanya kazi nzuri sana, lakini kuna watendaji wake sio wazuri. Kuna baadhi ya watendaji wanaomwangusha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama anayefanya kazi kubwa sana na tumeiona tangia amepata madaraka. Hata amepata madaraka mpaka lile daraja linaenda kukamilika lile ambalo Magufuli aliacha. Tunaona reli hii inaendeshwa kwa kasi sana, imeshafika mpaka Dodoma. Kwa hiyo ni matumaini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mwandishi wa habari, nichukue nafasi hii kusema kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umeendeshwa vitongoji na vijiji. Mimi nimeshiriki pale Mkuyuni, lakini sio kwamba mimi mwenyewe nimeshiriki. Tulikuwa watiania 7, lakini nilishangaa walipokuwa wanaingia kwenye ukumbi wanajitoa katika ukumbi ule, wakajitoa tukabaki watatu. Lakini lengo la mimi kuchukua fomu, lengo lilikuwa ni kutaka kuvusha serikali ya mtaa katika eneo la Mkuyuni. Mimi pamoja na mgombea mwenzangu tuliondoka katika kituo baada ya kuona kuna mizengo, tukaacha kwa sababu walikuwa wanamtaka yeye ili wamshindishe. Kwa nini niseme hivyo? Watu waliopiga kura sio hao kweli wanaotajwa kwamba 100 ni 100 kama na 50 na kitu. Watu na 150 hawakuwa katika kile kituo. Vijana wa Chadema walikuwa wanaletwa, watu walikuwa wasomi kwenye majina, walikuwa wanaletwa, tukaambiwa watumie utaratibu wa daftari. Watu walikuwa wanapiga kura wanaenda wanajirudia. Zile kura zilizopigwa ni nyingi kuliko watu. Hakuna akili ya wapiga kura iliyokuwepo. Sasa kulikuwa kuna uchaguzi gani wa huru na haki? Kwa hiyo ni yape, ndugu mwandishi wa habari, sisi hatuko tayari kufanya kazi na yule kijana. Sisi hatuko tayari kuungana naye na tufanye naye kazi. Lakini ndugu mwandishi wa habari, kuna mtaa mwingine umeleta shida. Kuna mtaa wa Anglican alipokuwa Emili. Wamechukua binti wakaja wakamweka kwenye nyumba. Wamemtoa kule Ronsoti. Sikiliza hujuma zilizokuwepo vizuri. Wakamtoa Ronsoti akaja akajifanya ameenda kumsalimia ndugu yake, wakamleta pale kwa mtia nia katika ule mtaa. Akamshinda Emili. Na nikukumbusha mwandishi wa habari, sio kwamba Turwa sina watu. Labda nikuweke tu katika historia ndogo. Kulikuwa kuna uchaguzi wa CCM wa kata, mimi nikawa nimekatwa jina na namba 3 nimefanyiwa mizengo. Tulikuwa nagombea Chacha Kamanda ambaye ni mtu maarufu sana Turwa, mwenyekiti wa kata. Alikuwa anagombea Andrew aliyekuwepo hapo. Tafasiri yake mimi kwa kuwa nilikuwa nimekatwa na niliona kwamba Chacha Kamanda ndiye anatakiwa, nilihakikisha Chacha Kamanda ashinde, nikaonesha nguvu nilizonazo, akapata kura 277, mwenyekiti aliyopo akapata kura 360, wapiga kura 600. Ina maana sina nguvu. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kama nilivyosema, Anglikani, Kuyuni, kija pale Songa Mbele eti wamemleta mtu wa Chadema tu ndani ya wiki moja, Samuel Okendo akaja pale wakafanya mizengo wakamshindisha. Hivi kweli CCM iko salama au inaenda kuanguka? Lakini kata ya Turwa mimi nafikiri wafanye maandalizi mengine. Naposema diwani huyo kijana wake ndio mwizi anayesumbua pale, ninachoongea ni ushahidi. Kila siku anakamatwa anaenda gerezani. Yeye diwani anashindwa kukemea mtoto wake asiwe mwizi, asisumbue watu pale mtaani, anakuja kushughulika na kura za CCM. Nimepiga wilayani sana kupinga uchaguzi wa Mkuyuni. Hakuna kiongozi aliyepatikana kupokea simu. Nimepiga simu kwa mwenyekiti wa mkoa, akaagiza uchaguzi usiendeshwe. Uchaguzi ukaendeshwa. Sasa kama mwenyekiti wa mkoa anakubali uchaguzi ule ulikuwa ni haramu, uchaguzi ule uliendeshwaje? Kwa hiyo hiyo mitano ilipotea haiko salama. CCM ijitathmini hii, angalia sana. Mimi hata sitaki kurudishwa nafasi hiyo. Basi wamrudisha hata yule kijana ni msomi, ni kijana mkubwa anayejitambua, anafahamika, anasoma kabisa na anafanya kazi zake. Sasa huyu anabeba mizigo, alikuwa anapika chakula Zanzibar, ni mtoto mdogo, anaenda kumuongoza nani pale Mkuyuni?
Umesema kituo ambacho wewe ulikuwa mtiania kilikuwa kina idadi ya wapiga kura wangapi?
Kile kituo hatukusomewa idadi ya wapiga kura, hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hatukujua wapiga kura walikuwa wangapi. Ni watu walikuwa wanasoma kwenye karatasi, tukikataa kwamba huyu sio yeye, wameleta majina yamechanganyikana, Wanasema piga huyu ni wa eneo hili. Yaani kura zilizopigwa ni wana mtaa walioalikwa na watu vijana wa Chadema wakawa wanasomba tangia usiku, na karatasi ilikuwa imeorodheshwa yule mzee jinsi alivyouza ng'ombe.
Utaratibu wa upigaji kura ulikuwaje?
Utaratibu wa wapiga kura ulikuwa, yani utaratibu ambao tulikuwa tumepewa ni kwamba watu wasome majina wanaingia, lakini utaratibu haukuwepo.
Kwa hiyo haukuridhishwa na zoezi zima lilivyoendeshwa katika mchakato wa upigaji wa kura.
Nina hoja za kimsingi kwa sababu nina hoja za kimsingi. Mimi na mwenzangu wote tulikataa, na ndio maana hata hatukutaka kusaini. Tuliona zoezi lile alikuwa nzuri kwa sababu utaratibu ulikuwa usome majina uingie. Sasa huo utaratibu sisi ulibadilikaje? Kwa watu wanakuja na wanarudi, tukipinga kwamba huyu sio mpiga kura, na kwa nini tusiambiwe idadi ya wapiga kura walikuwa wangapi?
Okay, sasa baada ya kwamba hamkuridhishwa na mwenendo wa uchaguzi huo ndani ya chama, hatua gani ambazo mnazichukua ama nini hasa ambacho mnakifikiria ninyi ambao hamkuridhishwa na uchaguzi?
Sisi jambo tunalofikiria kwa kura uchaguzi, watu waliopiga kura sio hao, hiyo idadi iliyotajwa. Hiyo idadi ni kubwa kuliko watu ambao walikuwa wamesoma kwanza kwenye ile daftari, na watu hawakuhudhuria wengi, wana CCM waliokuwa wamejiandikisha. Kwa hiyo kwa ujumla sisi hatuungani na uchaguzi huo na hatuko tayari kufanya sisi na yule mtoto, bora watafute mtu mwingine aje pale afanye kazi ya kuishindisha CCM, kwa sababu yule alikuwa ni chaguo la diwani, na diwani anashindwa kuelewa pale Turwa, hana ushawishi, mtoto wake ni jambazi, anasumbua watu hapa kwenye mtaa.
Aliyepitishwa kushinda kura hizo za maoni ndani ya chama ni nani kwa majina yake?
Sisi tunamjua kama Baraka, anabeba mizigo hapa stendi, hapa stendi hapa soko jipya hapa. Ni mtoto wa Kindevu, alikuwa anapika chakula huko Zanzibar.
Mlikuwa ambao mlikuwa mnatia nia jumla mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu 7.
Kati yenu wangapi ambao hawakuridhishwa na uchaguzi huo?
Wana walikuwa wanaingia pale wanaona utaratibu wa ufuati wakajiengua, na sisi tulishirikiana kwamba tujiengue kwa sababu ule uchaguzi ulikuwa na uhalali na mwenzetu, lakini tukasema tufuate akili tuombe kura. Baada ya wao kukubali kwamba watafuata utaratibu, tukaomba kura, lakini baadaye wakapuuza ule utaratibu. Vijana wako wanakuja wa Chadema pale wanapiga kura mara tatu, yani mtu mmoja anapiga kura mara tatu. Halafu hiyo kura hawa watu Turwa hawapo, tukifuatilia kwenye rejesta ile ya watu waliokuwa wanaitwa kupiga kura walikuwa wanatikiwa pale.
Katika utaratibu wa wapiga kura kuna malalamiko yote ambayo yalitokea? Kuna watu pengine hawakuona majina yao, au kuna watu ambao majina yao yalikuwepo lakini hao watu walishahama au kufariki. Mzozo kama huo au mgogoro kama huo haukutokea kwenye kituo ambacho wao ulikuwa ni mtiania?
Huo mgogoro ulikuwepo mkubwa sana, kwa sababu wengi waliosomwa ni ambao hawapo sasa hivi katika ule mtaa Mkuyuni, ambao ndio walikuwa wamesajiliwa kwa njia ya elektroniki ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa waliokuwa wanaletwa ni watu walikuwa wanaandika control number kwenye vikaratasi, wanakuja wanasema wao ni wanachama, wana control number. Kumbuka mimi na simu yangu hapa nina control number yangu hapa. Je, nikimpa watu watano wakaandika kwenye karatasi, hutaamini wana control number. Walikuwa na kadi ya kuonesha kwamba je, wamesajiliwa ndani ya CCM. Haya ndio madhaifu yaliyokuwepo. Mchakato wa kuwa wa huru na haki katika hiyo mitaa niliyokuambia ndugu mwandishi wa habari, na hiyo mitaa ya upinzani kweli kweli. Na kata ya Turwa ndio inaongoza kwa upinzani, na mimi nikiwa mwenezi nikuta ile kata ya Turwa imetawaliwa miaka yote. Kwani wakati nateuliwa kwenye vikao niliapa kwamba nitaenda kuvunja ngome yote ya Chadema. Uchaguzi mdogo, uchaguzi mkubwa nikapata diwani tena wa CCM. Kwani na nguvu kata ya Turwa, mimi nina watu. Mimi nina watu kata ya Turwa, nikwambia kabisa mwandishi wa habari. Na mimi siko tayari kufanya siasa ya kumshindisha mtu pale Mkuyuni ambao uchaguzi kufanyika wa haki, ambao watu vyama mbalimbali vilikuwa vilishanifuata kwamba nisichukue fomu niache yule mtoto wamshindishe ili wachukue kiti. Kwa hiyo ni haki njia kimsingi, kile kiti kinaenda pinzani.
Baada ya kuripoti taarifa hiyo kwa mwenyekiti mkoa ndugu Chandi, maelekezo yapi ambayo pengine aliyatoa au mrejesho gani ambao alikupatia baada ya kumrudia sasa kwa mara ya pili?
Mimi ni baada ya kumpigia mwenyekiti, nilipiga kwa katibu wa CCM, simu ilikuwa ipatikana, nikapiga kwa mwenezi akupokea simu. Kwa hiyo uongozi wa wilaya ulikuwa ushiki simu, lakini kwenye kata napo viongozi wakati walikuwa wameisha, ng'ombe ilikuwa imeuzwa, walikuwa wameisha pewa 50,000 50,000.
Mpaka msimamizi wa tawi anatoka kwenye tawi hapa hapa anakuja kwa msimamizi wa hapo. Anakuja amelewa, anayumba, ananuka pombe msimamizi. Yaani msimamizi anatoka kwenye tawi hilo hilo baadaye kutoka sehemu nyingine. Je, watu wa tawi hilo walikuwa wanasimamia uchaguzi vipi na mchaguzi alikuwa ameteuliwa na kata?
Una ushahidi wa kuonesha kwamba watu hao walihongwa kama ambavyo unazungumza?
Nina ushahidi kwa sababu hata kuna mjumbe pale alisema msimamizi hapa anapewa 50,000 hadharani kabisa. Mpiga kura huyo ambaye ni katibu wa wazazi wa tawi la Mkuyuni.
Kwa maono yako sasa kama kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia umekuwa mwenezi wa chama hiki, unaonaje mchakato mzima sasa huu wa kura za maoni ndani ya chama chako, jinsi ambavyo umeendeshwa katika wilaya nzima ya Tarime ambayo ina majimbo mawili?
Mchakato kuna baadhi umeenda vizuri zaidi. Kuna mchakato ndani ya wilaya Tarime hapa mjini, mambo yameendeshwa kinyume na utaratibu wa chama.
Je, hili linaweza kuwa doa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa pamoja na uchaguzi mkuu?
Hili ni doa kubwa sana kwa baadhi ya sehemu ambazo uchaguzi hukufanyika, kama kule Nkenda napo kuna hujuma kubwa sana pale. Kuna marocheki pale amefanyiwa figisu kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana ikaleta doa kubwa, na sio kwamba doa kubwa. Hiyo mitaa niliyoitaja kama mna marekebisho. Na kwa pia huko hapa mwandishi wa habari, mimi ni mtaalamu wa siasa, CCM haina chake. Nacho kuambia mwandishi wa habari, hiyo mitaa imeleta dosari kubwa sana. Mimi kweli ni wakupata kura 7 na uzoefu wangu niliopo, nazunguka kufanya kazi kura, nimefanya kampeni ya mwenyekiti wa mkoa Mara mzima nimezunguka. Nimefanya kampeni ya mwenyekiti wa CCM wilaya Maro Daudi, nimezunguka mkoa mzima. Nimefanya kampeni ya mjumbe wa baraza Robi Samuel akiwa Ufaransa, nimezunguka mkoa wa Mara mzima nikishirikiana na makatibu wa jumuiya. Nimefanya kampeni yangu ya kata Turwa nikapata kura zote, ikupotea hata moja. Kwa mimi ni mzoefu ndani ya siasa na ushauri wangu naotoa, CCM hiyo mitaa inaenda kuanguka, hakuna watakachoshinda. Mimi nachokuhakikishia kabisa. Kuna baadhi ya mitaa iko salama itashinda. Kuna mitaa nashangaa mwandishi wa habari eti unakosa mgombea. Hivyo huwezi kuona kuna hujuma hapo kubwa. Yaani ina maana mna wa CCM hata wawili wajitokeze wao wanapita bila kupingwa.
Kuna mitaa ambayo ilikosa wagombea,
Ilikosa wagombea.
lakini ipo mitaa mingine ambayo wagombea walikuwa zaidi.
Wameletwa mpaka 8 mpaka 10.
Okay.
Sasa hapo kwa haraka haraka hapo CCM bado iko salama kabisa.
Unazungumziaje na mtaa wa Sabasaba ambao tumeona ambaye ameshinda kiti kile cha kugombea nafasi ya wenyekiti hivi majuzi alikuwa ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadaye akavuliwa wanachama kule wakiwa na wenzake, na taarifa za hivi awali ni kuwa akajiunga na Chama cha Mapinduzi, na kweli tumeona Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime kilimsimamisha ama tuseme kwamba alijitokeza kutia nia kupitia chama cha CCM katika mtaa wa Sabasaba, na tumeona ameshinda kwa kura nyingi sana. Hili wewe unalizungumziaje?
Tafasiri yake mwandishi wa habari, hapo ndipo nimekuambia CCM inapoelekea ndipo anguko. Mimi nikwambie siku zote mtu wa Chadema usimwamini. Yaani amekuja pale, unajua sasa hivi CCM ndio sehemu ya kuja na kuchukua taarifa na kuzirudisha. Iwezekani mtu anakuja anakuta wazoefu wa CCM wapo, anatoka kwenye chama chake. Yaani tafasiri yake pale, yeye amekuja pale kwa nia ya mtu. Yaani kwa nini niseme hivi? Amekuja pale kwa nia akielewa kwamba Esther Matiko atagombea. Lakini sio dhamira yake iliyomsuta. Hajawahi kuhudhuria hata kwenye vikao vyote vya CCM vya wilaya. Hiyo ndio kweli nakwambia. Hata Sabasaba pale wanaenda kuanguka, ni kueleza kabisa. Tafasiri yake pale wana CCM wagombea wakuwepo. Kwa nini wagombea watie nia watu wawili? Na kwa nini viongozi wa kata wawaambie wana CCM wasichukue kata? Kama ile zamani alikuwepo wa CCM na madhaifu, ina maana pale mtaa Sabasaba sikuna wanachama wa CCM walipaswa kuchukua fomu. Kwa hiyo hizo ni hujuma namba moja chama kilivyohujumiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wito wako sasa wa mwisho, wito wako au maoni yako kama kada wa Chama cha Mapinduzi ni upi?
Maoni yangu nilionayo ni CCM kufanya marekebisho katika maeneo hayo ninayoyataja, na sio rere mama wala sio kipuzi. Lakini katika uchaguzi unaokuja Chini ya Daktari Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote wana imani na anayepaswa kusema kwamba mitano tena ni rais peke yake. Hao wabunge, hakuna mbunge mwenye hatimiliki katika kanuni ya CCM kwamba mbunge 10 wananchi, lakini CCM tutashindisha wabunge wengi, sio kwamba ni wote watashinda ambao wako madarakani. Kuna baadhi ya sehemu watafanya marekebisho watu kulingana na jinsi wabunge walivyofanya maendeleo. Kwa hiyo kwa maoni yangu, CCM ifanye marekebisho Tarime mjini katika mitaa, lakini kama itafanya marekebisho, hakuna uchaguzi wa nguvu kwamba watu watapigwa. Uchaguzi huu ni wa haki na huru. Chadema wakishinda wameshinda, CUF wakishinda wameshinda. Kwa hiyo wafanye marekebisho ili tunusuru mitaa. Hiyo ndio hoja ya kimsingi, mwandishi wa habari.
Umefanya taratibu za kuandika barua kukata rufaa kuhusiana na uchaguzi huo, na je, ikitokea nafasi ya kurudia uchaguzi huo wa kura za maoni ndani ya chama, uko tayari kushiriki?
Ila mwandishi wa habari, kwa hujuma ninazoziona CCM wanasoma watu wa Chadema, watu wanakabana, wanakuja na visu kwenye vituo. Siko tayari kurudia mimi uchaguzi.